Halina tatizo kama hilo, tunalo kubwa tu. Tuna madeni ya kutisha, tuna demands nyingi tunazozihitaji kufanya, tuna mipango mingi. Tatizo tulilonalo kwa vyuo vikuu vingi vya binafsi ni kuwa na tegemezi mkubwa kwenye karo za wanafunzi ambazo hazitoshi, haziwezi zikakidhi mahitaji yetu hata kidogo. Kwa hiyo lazima tutafute mbinu nyingine za kuweza kujitafutia fedha. Vyuo vikuu vingine hasa nchi za nje wanapata fedha nyingi sana kwa kuwa think tanks. Serikali zao zinawaamini. Kwa hiyo serikali zikiwa zina matatizo au zinataka kitu fulani kifanyike, wanawapa ile contract ya kukaa na kuandaa mpango, wanalipwa. Kwa hiyo wanafanya utafiti, wanakuja na hiyo study, wanawapa serikali, wana participate. Simaanishi kwamba serikali yetu haituamini, hapana, inatuamini. Ndio utakuta kwamba viongozi wengi serikalini leo, Mheshimiwa Rais amewachukua kutoka vyuo vikuu kwa kuwa anategemea kwenye uwezo wao wa kufikiri wanaweza kutuendelezaje katika mambo. Lakini imekuwa ni kwamba vyuo vikuu ni center of excellence. Kwa hiyo serikali ikiwa inataka chochote kile, wanafanyia utafiti, wanawapa hela. Lakini sio hivyo hivyo tu, taasisi mbalimbali za kitaifa zikiwa zinataka kufanya utafiti fulani fulani, zinapelekea huo utafiti, wanatengeneza proposal, wanawapa hela wajiendeleze, inakuwa ni source of income. Lakini vile vile kuna watu wema ambao wanaweza wakatoa mchango fulani wakawapa hao hivyo vyuo vikuu. Najua kutoka kuna foundation mbalimbali. Sijawahi kusikia hapa nyumbani kama kuna tajiri mmoja ametoa bilioni 1 kusaidia chuo, lakini nadhani huo mwamko haujafika. Ni tegemeo langu na maombi yangu kwamba itafika wakati fulani kwa hao matajiri hapa nchini wataona thamani ya kuvisaidia vyuo vikuu viweze kuinuka. Lakini mpaka hivi sasa, na kwa masikitiko makubwa, bado nasema kwamba source yetu income imebaki ni tuition fees ambayo hazitoshi, na hizi pia zinaathirika wakati tunapata wanafunzi wachache. Sasa mnapata wanafunzi wachache, lakini idadi ya walimu inabaki ni ile ile, na mishahara ya walimu lazima iendane na hizi. Sasa kuna umuhimu wa vyuo vyetu vikuu kubuni mipango mbalimbali ya kuweza kujitafutia kipato, na tuko njiani kufanya hivyo. Tuko njiani kufanya hivyo. Hatuwezi kupata pesa kwa mara moja, inachukua muda, lakini na hakika tutafanikiwa kwenye hilo. Kwa kuwa nimekaa na wenzangu hapa, naona wote tumekuwa katika mtizamo mmoja, basi tutafanya hivyo.
Subscribe Mwananchi Digital.